Kwa ujenzi huo kumewaathiri wachezaji wengi katika eneo hilo. Ibrahim Karanja amezungumza na Mzee Chebii alipofika mjini Nakuru na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tupo katika afisi ya mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya hapa siku 5 baada ya mzee Joseph Chebii Malatit kutoka eneo la Salawa, kaunti ya Baringo kuanza safari yake ya kutembea hadi jijini Nairobi ili tukuweza kutafuta msaada wa kujengwa hadi kukamilishwa kwa uwanja wa Kabarnet ambayo ujenzi wake ulisita mwaka wa 2016 na ni ujenzi ambao ulikuwa umeanza mwaka 2014. Mzee huyu tulipokutana naye eneo la Radat wiki iliyopita alisema kwamba lazima atatembea kilomita hizo 330 ili akatafute msaada kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kampuni zingine za kibinafsi ikiwemo kampuni ya Safaricom. Kwa hiyo kwa sasa tayari ametembea kilomita 170 na naomba nizungumze naye na nizungumze pia na mshirikishi wa eneo hili George Natembeya tueleze kauli yake kuhusu safari hii. Bwana Natembeya, asante sana kuzungumza nasi. Leo hii asubuhi umepatana na mzee Malatit. Wengi wanasema kwamba amejitolea kutembea kilomita 330, tayari ametembea nusu ya safari hiyo. Una kauli ipi kusema?
Kwanza ni kumpongeza former chief ambaye alikuwa ofisa wetu na akastaafu vizuri, kutoka kufutwa kazi. Hii kazi yetu by the way, ukimaliza vizuri ufanye miaka yote bila matatizo, unamshukuru Mungu. Na baada ya kustaafu hajaenda tu kulala nyumbani, ameona kwamba kuna jambo ambalo watu wake pia wanahitaji ambayo ni Kabarnet Stadium. Na hii stadium, hii project imekwama kwa sababu hakuna pesa. Na hajajiunga na wale wengine ambao wanalia tu, ameamua kwamba anaweza kutembea, create interest kwa hiyo stadium na apate wafadhili wa kujenga hiyo stadium. Kwa hivyo tunamshukuru, tunamwombea radhi aende safari njema. Kutoka Kabarnet all the way to Nairobi hakuna shida kwa hiyo barabara. Barabara iko sawa, iko salama wa kutosha, na niko na hakika kwamba atafika Nairobi vizuri.
Unahakika kwamba atafika Nairobi. Pengine swali ambalo wengi wanauliza, manake unawakilisha ile afisi ya usalama wa ndani na pia angalia mipango ya serikali na miradi ya serikali. Huu ni mradi wa serikali ya kaunti, lakini bila shaka serikali kuu ndio nguzo, ndio kila kitu, wengi watasema, na ndio manake anaelekea kumtafuta rais. Pengine mradi huu umefikia wapi?
Huu mradi, unajua ile kazi ambayo kamati yangu inafanya ni kuangalia miradi ile ya national government, ile ambayo imeanzishwa na serikali ya kitaifa na labda iko na challenges, barabara, bridges, hata kuna stadium kama ile ya Eldoret, ile ya Kipchoge tumekuwa tunaangalia. Huu mradi ulianza na county government. Unajua kuna division ya labor vizuri kabisa kati ya national government na county government. Na kupitia juhudi kama hiyo sasa imetupatia wasaa kujua kwamba pia kuna challenge katika stadium. Otherwise mara nyingi zile miradi ambazo zinafanywa na county government hatuingilii kama national government, tunapatia nafasi wafanye nini, wamalize. But ile jambo ningependa kusisitiza ni kwamba wakati mradi umeanzishwa ni heri umalizike, maana ukijenga mradi hata ifika 90% haitumiki, then inamaanisha kwamba kuna pesa za umma ambazo zimeingia, na ukipewa hizi facilities itakuwa ni vizuri sana hata kukuza hizo talent na pia kuengage vijana wetu wasio watu kuingia katika mambo ya crime.
Asante, asante. Naomba nikuhusishe Bwana Malatit, na safari yako imekuwa vipi? Kwa sasa wengi wanasema umetembea nusu ya safari yenyewe.
Safari imekuwa ngumu na ni safi, ingawa miguu saa ingine naenda mpaka inatetemeka kidogo, lakini najisikia ni sawa, sina maneno ingine mimi, kwa sababu kama safari bado ni ndefu, ni shukrani kwa RC peke yake, na nataka nianze safari ni at least nifike mahali. Shukrani kwa kunipokea, na amenena mengi kuhusu kazi ya serikali, na hayo ndio yale mwananchi anataka. Yeah.
Hizo siku 5 ambazo umekuwa ukitembea, umetembea siku 5 mfululizo ama umepata kupumzika?
Nilipumzika jana Jumapili, hiyo ni siku ya Mola, ndio leo ni siku ya tano. Yeah.
Na nilikuuliza awali, lakini ni vyema pia kwa mtazamaji wetu, safari ambayo unaelekea kwa sasa, mwanzo usalama wako uko vipi? Bwana RC amesema kwamba barabara ipo sawa kabisa, mahala ambapo umekuja iko vipi? Pili, mwili wako, hali ya afya, mguu, una uchovu, una maumivu na mambo kama hayo?
Sisikii maumivu. Kitu tu ninaona ni ngumu kwangu ni usalama tu kutoka hapa Nakuru town mpaka Nairobi.
Lakini kwangu vile nilikuwa nimepanga nitaenda. Ya sisemi ati hakuna nini, nitaenda. Lakini Mwenyezi Mungu analinda sisi na pia serikali yetu anatulinda. Kwa hiyo mimi ni mali ya serikali pia. Kwa hivyo kama mkubwa tumekutana naye anaelewa vile ninanena sai. Ya sisi nini kusiti hapo.
Uliniambia kwamba hauna miadi na State House, hauna miadi na rais. Ukifika Nairobi ukose kupatana naye kama ilivyo nia yako, itakuwa vipi?
Itakuwa sawa. Unajua ujumbe imefikia mahali niendapo. Hii ujumbe imefikia wananchi. Unajua mwananchi si kitu unataka sharti upate ile ile mtu unakuwa. Kenya kuna viongozi wengi. Akisema mtu fulani apokee hiyo ripoti basi nimetosheka. Kwa sababu ujumbe ndio ya maana. Ya.
Ujumbe ndio maana.
Huyu ya maana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Naam, ni mzee Malatit ambaye anasisitiza kwamba lazima ataelekea Nairobi na ujumbe ufike kwa wale wahusika haswa ambao wanaweza kuja na kusaidia katika ujenzi wa uwanja huo ambao upo katika mji wa Kabarnet. Anasema kwamba sababu zake ni kwa kuwa uwanja huo sasa umetumiwa vibaya baada ya mradi wenyewe kusitishwa. Wakazi wamekuwa wakitumia vibaya kama mahala ambapo pombe yauzwa na kama mahala ambapo watu wengi wanafanya makosa madogo madogo katika eneo hilo. Kwa hiyo hebu tu tuone itamchukua siku ngapi kufika.
Na asante sana Ibrahim.